Msikilizaji, karibu kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu. Nikusalimu katika jina la Yesu popote pale ambapo inaitegea sikio 93.3. Ni siku nyingine tena ya Jumanne ambapo tunakutana kwa ajili ya kupata ufahamu kuhusu mambo mbalimbali ya kiroho na kimwili pia, ambapo leo utakwenda kupata ufahamu kuhusu tambua uwezo wako, anza na ulichonacho sasa. Tambua uwezo wako, anza na ulichonacho sasa. Karibu hapa studio, nipo na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom. Kabla sijasema chochote basi ni mshukuru Mungu na nikuweke wewe msikilizaji wangu mikononi mwa Mungu na kipindi pamoja na somo ambalo tunaenda kujifunza asubuhi ya leo. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema siku zote, wewe ni mzuri uliyejaa upendo, mwenye rehema na huruma asubuhi na mchana. Ndio maana huruma zako hazikomi na rehema zako ni mpya asubuhi na mchana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha Pata Ufahamu. Takribani tuna miaka 3 sasa tukiendelea na kipindi hiki, na kazi inaendelea vizuri na watu wanazidi kufunguliwa na maisha yao yanazidi kuboreshwa. Baba wa utukufu, mfalme wa amani, ninakushukuru kwa sababu unatenda na utaendelea kutenda na utazidi kutenda kwa ajili ya msikilizaji wangu popote pale alipo. Kupitia somo hili, tambua uwezo wako na anza ulicho nacho, iwasaidie wasikilizaji na wanafunzi wa Yesu popote pale walipo katika kuweza kuyakabili maisha wanayoyaishi hapa duniani na waweze kumfurahia Mungu katika kila ambacho ameweza kuwapatia. Na asubuhi ya leo tunaenda kujifunza mambo muhimu mbalimbali ambayo yanaweza yakatufanya kuwa watu wenye sifa njema na kila mtu akatutamani, ingawa hapo mwanzo tulikuwa hatuwezi na sasa tunaweza kwa sababu ya mafundisho yenye ukweli na uwazi yanayochangia kukuza vipawa na karama na ufahamu na maarifa. Mungu tusaidie na Roho Mtakatifu tusaidie, mimi na mtangazaji katika wakati huu ambao Bwana umetupatia, tuutumie vizuri ili watu wapate kunufaika kwa ajili ya kujipatia faida, kama neno lako linavyosema, mimi ndimi nikufundishaye upate faida, na Mungu akapate faida, nasi tukajifunze katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili la kutambua uwezo tulionao au ulionao, mpendwa msikilizaji wangu, ni kuanza na kile ulichonacho. Na nitaanza na dua ya Mfalme Daudi katika kitabu cha Zaburi sura ya 90 mstari wa 12. Zaburi sura ya 90 mstari wa 12.
Zaburi sura ya 90 mstari wa 12, Biblia inasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Haleluya. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Na Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5 anasema, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Sasa msikilizaji, mimi nafikiri hujanielewa nini ambacho nataka kuanza nacho. Kama ujumbe unasema tambua uwezo wako, anza na ulicho nacho sasa, na tumeanza na mstari unaosema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima, ili uweze kutambua uwezo ulionao na ukaanza na kile ulicho nacho, ni kumuomba Mungu akupe hekima. Hekima ni njema, hekima ni ufunguo wa maisha. Ukiwa na hekima waweza kuishi maisha ya amani na furaha, maana hekima ni ufunguo. Kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 2. Mithali sura ya 11 mstari wa 2.
Mithali sura ya 11 mstari wa 2, Biblia inasema, Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu.
Bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Na Mithali 13 mstari wa 10 Biblia inasema kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Kwa hivyo utaona kitu ambacho kinaweza kikakufanya ukawa na utambuzi wa uwezo ulionao na ukaanza na kile ulicho nacho, basi ni kumuomba Mungu akupe hekima. Mithali 19 mstari wa 8 Biblia inasema apataye hekima hujipenda nafsi yake, ashikaye ufahamu atapata mema. Na leo tuna kipindi cha Pata Ufahamu, jinsi ambavyo tunaweza tukatambua uwezo tulionao na kuanza tulichonacho kwa kumuomba Mungu atupe hekima. Nadhani watu wengi huwa wanaomba mali, wanaomba fedha, wanaomba utajiri, wanaomba wanawake, wanaomba kumiliki majengo, majumba, magari na vitu kama hivyo. Lakini mtu mmoja anaitwa Suleimani ambaye aliandika kitabu cha Mithali na kitabu cha Mhubiri na wimbo ulio bora, anaitwa Mfalme Suleiman, alimuomba Mungu ampe hekima na uwezo wa kuhukumu watu na kwenda mbele yao na kujua mahitaji ya watu, pale ambapo Mungu alimpa hekima iliyosababisha yeye apewe utajiri kuliko wafalme wote waliotangulia hapa duniani, na hajawahi kuwepo mtu tajiri hapa duniani kama Mfalme Suleiman. Nataka Mungu aweze kukupa utambuzi pale ambapo utamuomba hekima iweze kukusaidia kuanza na kile ulicho nacho. Usianze na mahitaji ya kimwili, usianze na mahitaji ya vile vitu vinavyoonekana. Na mara nyingi wanapenda what is behind on your motive. Kwa mfano, kitu gani kinakusukuma uombe kile unachokiomba? Watu wengi wanaomba vitu kwa sababu wana mahitaji yanayowasukuma, na mara nyingi kwa sababu ya ule uhitaji walionao. Kuna siku tuliwahi kuomba Mungu atuepushe na roho za uhitaji ambazo zinasababisha mtu aingie dhambini, atende dhambi, au aibe, au adanganye, au atapeli kwa sababu ya msukumo ulioko nyuma ya yale mahitaji. Ukiomba hekima mbele za Mungu, atakupa hekima na baadaye atakuongezea na utajiri zaidi ya hekima. Na tunaona watu wengi wanapopata hekima huweza kuzipenda nafsi zao kwa kumpenda Mungu zaidi. Huwa tunaimba Mungu ni pendo, apenda watu. Na kwa kuwa Mungu ni upendo, basi utakapokuwa umepewa hekima utaipenda nafsi yako, basi na utawapenda na wanaokuzunguka. Na pia utachagua marafiki wa kwenda nao katika maisha yako ya safari ya wokovu. Na utaona Mfalme Suleimani anazungumzia hekima, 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 na hata baba yake Mfalme Daudi ndio maana alimuomba dua kwamba basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Na mhubiri anasema hekima ni njema, mfano wa urithi, naam, nayo ni bora kwao walionao jua. Kwa hivyo hekima ni njema. Na sasa nataka nikupe jambo la kwanza ambalo unaweza ukatambua uwezo wako wa kuanza kile ulicho nacho baada ya kumuomba Mungu akupe hekima. Unapoamka asubuhi, kabidhi njia zako, kabidhi akili zako, kabidhi mawazo yako, kabidhi kila unachokwenda kukifanya na hata watu unaokwenda kukutana nao. Na pia Mungu akupe hekima jinsi ya kuongea, na hasa wafanyabiashara ambao wanakutana na wateja, muombe Mungu akupe hekima jinsi ya kuhudumia wateja, customer care. Wengi hawajui jinsi ya kuongea na wateja na jinsi ambavyo wanaweza wakajipatia soko kubwa kutoka kwa watu. Maana sio rahisi ukapata soko kubwa la bidhaa wakati unawakera watu au unawakera wateja wako. Na hata kama mteja unamdai, usishinikize sana juu ya pesa pesa pesa. Tumia hekima ili ujifanye kama uhitaji hiyo fedha, lakini utajenga mahusiano mazuri na watu na Mungu atakuinulia watu ambao watakusapoti.
Tusome Mithali 2:6 alafu baadaye nianze jambo la kwanza la kutambua uwezo ulionao na kuanza ulichonacho.
Mithali sura ya 2 mstari wa 6, Biblia inasema, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu.
Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Ndani ya kinywa cha Mungu kunatoka maarifa na ufahamu, kwa sababu Mungu ndiyo hekima. Watu wengi wanafikiri kuwa na mali au kuwa na utajiri au ukwasi ni vitu ambavyo vinaweza vikampa mtu heshima. Hekima ni bora kuliko mali na hekima ni bora kuliko utajiri. Maana hekima inatangulia, alafu utajiri unafuata ile hekima ulionayo. Na hata ukiangalia, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, anawapa watu hekima ili wafanye nini? Vinywani mwao kutoke maarifa na ufahamu. Na hata ukisoma Mithali sura ya 15 mstari wa 33, kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Kwa hiyo unaona watu waliotutangulia waliona hekima ni bora, na Mungu aliona hekima ni bora ampe Suleimani na wale wengine waweze kupata maarifa na ufahamu wa jinsi, wajue jinsi ya kuishi pamoja na watu. Basi twende tukaone jambo la kwanza ambalo unatakiwa uweze kulitambua. Jambo la kwanza, kama unataka kuwa imara kwenye jambo lolote, basi tafuta watu walio makini, wenye hekima na walio imara watakaoambatana na wewe juu ya jambo lako ambalo unataka kulifanya. Hiyo ni hekima. Kutafuta mtu ambaye yuko imara kwenye jambo ambalo unataka kumshirikisha huyo mtu, na mtu ambaye ni makini na mwenye hekima, na mtu ambaye yuko imara kuambatana naye na kumshirikisha juu ya jambo hilo unalotaka kufanya. Kuna watu wanakutana na watu ambao ni watu ambao hawana ufahamu, hawana maarifa, hawana hekima. Kwa hiyo wanaweza wakachangia kukuharibia kila ambacho ulichonacho, kutoweza kutambua uwezo ulionao na kuanza na kile ulichonacho. Kwa hiyo unaanza na watu walio imara katika jambo hilo unalotaka kulifanya, na watu hao wawe na hekima na wawe wa imara, uweze kuambatana nao na kuwashirikisha kile ambacho unataka kufanya. Ukitaka kusimamia falsafa ya ukweli katika maisha yako, tafuta watu walio bora zaidi wa kuambatana nao ambao watasimamia falsafa ya ukweli. Watu wengi hawapendi kuwa wakweli na hawapendi ukweli. Ndio maana ukitaka kuwa na mafanikio katika jambo lako lolote unalolifanya, lazima utafute watu wenye falsafa ya ukweli kama wewe ulivyo na falsafa ya ukweli. Kwa hivyo, ili uweze kusimamia falsafa ya ukweli, lazima uwe na watu walio bora zaidi unaoweza kuambatana nao, wanaoweza kusimamia falsafa ya ukweli. Ni Watanzania wangapi wanapenda ukweli? Kama wewe unataka kuoa mwanamke, lazima utafute mwanamke mkweli. Na kama unataka kuolewa, lazima utafute mwanaume mkweli. Lazima usimamie falsafa ya ukweli, ili ninyi wote wawili mkiwa mnasimamia falsafa ya ukweli, basi mnaweza mkaishi maisha ya furaha, amani na raha ambayo haitaleta faraka na hata majuto na huzuni kwenye mahusiano yenu. Mara nyingi huwa napenda kusema mpinga ukweli hawawezi kuelewana na msema ukweli, na ndio maana utakuta kuna wapinzani wengi katika serikali nyingi na hata katika maisha ya watu binafsi. Kwa hiyo wapinzani watainuka kwa sababu sio wasema kweli, kwa sababu ni wapinzani wanaopinga ukweli. Usiwe mpinzani wa kila kitu, lazima ukubali na ukweli. Ukweli ni kitu kilicho wazi, kwa sababu huna sababu ya kusema kitu ambacho hakiwezi kumsaidia mtu. Ukisema kitu kilicho wazi, maana yake huo ndio ukweli. Ni watu ambao ni maadui ambao hawawezi kukaa pamoja, kwa sababu mkweli na mtu anayepinga ukweli hawawezi kukaa pamoja, kwa sababu falsafa ya ukweli inapingana na mtu anayeipinga hiyo kweli.
Kwa hiyo ni muhimu. Yesu alikuwa anafundisha akasema, neno langu ndiyo kweli, neno lake ndiyo kweli, na Baba yangu ni kweli, na Mungu ni kweli, na neno lake ni kweli. Kwa hiyo Mungu yuko wazi, amejiweka wazi katika maandiko au katika neno lake, akionyesha jinsi ambavyo anawapenda wanadamu na jinsi alivyowaumba, akawapa vipawa, karama na uwezo na mamlaka ya kumiliki na kutawala, na bila hata kuficha kwa nini Mungu alimuumba mtu akaweka. Kwa nini Mungu alimuumba mtu na kwa mfano wake, kwa sura yake? Kwa sababu Mungu ni mkweli na wala hafichi na wala hakuna kitu kilichofichwa, ndio maana ameviweka vitu kweli. Kwa hiyo ukitaka kuambatana kuwa imara katika mambo yako au jambo lako, basi ambatana na watu wa kweli walio imara katika ukweli wako wa jambo lile unalotaka kulifanya. Kwa nini ninazungumza kwamba falsafa ya ukweli lazima iendane na watu ambao ni bora katika ukubali ukweli? Unapotaka kufanya jambo lako, mfano una maono, una ndoto, lazima yule mtu unayemshirikisha naye ambatane na hizo ndoto au maono yale, kwa sababu naye ana maono. Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwa mfano, mtu kama hana maono, hana ndoto juu ya jambo fulani, hata ukimshirikisha hilo jambo ataona ni usiku wa giza. Waswahili wanasema mafahari wawili hawakai zizi moja. Ndio maana utakuta wapinga ukweli hawataki kupata ufahamu na maarifa, wala hawana hekima ya kimungu, kwa sababu wao wamedumaa au wamedumazwa na mifumo ya imani, mapokeo, dini na hata jinsi ambavyo wamekuzwa katika malezi yao. Kwa hiyo ni muhimu sana kama unataka kuwa imara katika mambo fulani, mambo yako, maono yako, mipango yako, lazima uambatane na watu ambao wako imara na wenye hekima, ili waweze kuambatana na wewe juu ya jambo hilo ambalo unalifanya. Kwa mfano leo tulipoanzisha redio hii, nilisema takriban kama miaka mitatu, nazungumzia miaka ile 16, 17, 18. Maana siwezi kuzungumzia 15, maana ilikuwa kipande na hii 2019 ni kipande, baadaye tutaiunga. Kwa hiyo tunaona kuna watu ambao wameambatana na sisi katika kusapoti maono haya, ingawa ni watu wadogo sana ambao hawana uwezo wa kifedha, lakini walikuwa na hekima ya kupokea maono haya. Ndio maana mpaka leo tupo na tunaweza kuendelea na kufanya mambo makubwa na watu wakashangaa. Wengine wanaanza kukusanya mitaji, wanaanza kukusanya fedha, lakini ukiwa na hekima, fedha zitaifuata hekima yako popote pale ulipo. Jambo la pili, kila mmoja ana muda wake. Kwa hivyo hata Divine Radio ilikuja kwa muda wake au kwa majira yake. Mwingine anapenda mchana, mwingine anapenda asubuhi, mwingine anapenda usiku. Kwa kila mtu ana muda wake. Wewe ni muda gani unaoupenda? Lazima ujue muda wako wa kushinda ni upi. Kwa hivyo kama hujui muda wako wa kushinda vita yako au kushinda kuwini jambo fulani, sio rahisi ukafanikiwa. Pia unatakiwa kuwa na ushirikiano na timu yako ambayo inaweza ukafanya kazi nayo ikaleta ushindi. Timu ambayo inaweza ikakupa ushirikiano wa hali ya juu katika kufanya kazi na hatimaye kufanya matokeo kuwa mazuri sana ni ile timu ambayo inajua muda wako na inakwenda katika muda ambao wewe Mungu amekupa kwa wakati ule, na ile timu ambayo inaonyesha ushirikiano katika mambo yako. Ndio maana nimetangulia kusema kama unataka kuwa imara katika jambo lako, watafute watu walio imara katika hilo jambo ili waweze kufanikisha matokeo yaweze kuwa mazuri. Na ndio maana kila mmoja wetu ana muda wake. Na jua muda wako na pia jua timu yako, yaani ujue muda au wakati unaotakiwa kuanzisha jambo fulani, na pia ni watu gani ambao wataweza kuchangia au kushirikiana na wewe kufanyia kazi jambo lako ambalo umewashirikisha. Niliwahi kutoa tafsiri ya mwanafalsafa mmoja ambaye mashuhuri duniani anaitwa Socrates. Aliwahi kusema, ninajua kitu kimoja tu, nacho ni sijui kitu. Huo msemo wanaupenda sana ili niendelee kujifunza. Kama unataka kufanikiwa katika maisha yako, lazima ujifunze kwa watu wengi. Tumia falsafa ya hujui kitu ili uweze kupata hamasa zaidi ya kujifunza. Watu wengi hawapendi kujifunza, na hasa walokole. Nataka niseme na wana wa Mungu, penda kujifunza. Kwa mfano, semina mbalimbali ambazo zinapitia kwenye redio hapa, kuna madaktari wanafundisha, kuna mambo mengi ya kijamii yanafundishwa. Penda kujifunza kwa sababu hujui kitu. Na penda kusikiliza redio. Kama hakuna magazeti, basi sikiliza redio kwa sababu inanyambulisha vitu vingi ili uweze kupata maarifa na ufahamu. Kwa hivyo kama ukitaka kufanikiwa ni kupenda kujifunza kwa watu wengi na upende kutumia falsafa ya hujui kitu ili uweze kupata hamasa zaidi ya kujifunza kwa watu wengine. Hatari inakuja. Ukisema unajua kila kitu, unajidanganya mwenyewe. Watu wengi wanadhani wanajua kila kitu. Hakuna mtu anayejua kila kitu. Hata mimi Mwemezi sijui kitu. Ndio maana ninajifunza kutoka kwa wasomi, wanafalsafa, waandishi wa vitabu, wakina Toza, wakina Socrates ambao walikuwa ni wanafalsafa, na waandishi wa vitabu mbalimbali. Nimejifunza jinsi ambavyo waliweza kupiga hatua wakafikia kwenye malengo yao, kwenye ndoto zao, kwenye maono yao. Kuna mambo mazuri ya kujifunza kila siku kupitia vitabu mbalimbali vya watu mbalimbali waliofanikiwa kwenye maisha. Na nahamasisha Watanzania wapende kujifunza, wapende kusoma vitabu, waingie kwenye mitandao, wasome vitabu mbalimbali vya watu, watapata hekima zaidi. Na kuna mambo mengi ambayo huyajui bado, ambayo unahitaji ukazane kujifunza. Ni muhimu sana kujifunza. Hata Biblia hii inahitaji uisome kila siku, kwa sababu ndani ya Biblia kuna hekima ambazo zinaweza zikakufanya wewe ubadilike. Niliwahi kutoa quotes kwamba watu wengi hupenda kumbadilisha Mungu kupitia maombi, lakini maombi yanambadilisha muombaji ili aweze kumpenda Mungu. Kwa hivyo ukiwa muombaji unamuomba Mungu akupe hekima, usimuombe Mungu ili abadilike juu ya mahitaji ulionayo. Watu wengi wanataka wambadilishe Mungu kwa sababu wamefunga, wanaomba na wamejitesa na wamelala njaa, wameshinda njaa, ili Mungu abadilike kwa sababu ya mateso wanayojitesa wao. Kwa hivyo ukisema unajua kila kitu, unajidanganya mwenyewe. Kwa hiyo hata kama wewe ni muombaji, usiseme mimi kwa sababu naomba ndio maana Mungu alinijibu. Hapana. Wewe ni inferior, Mungu ni superior. Kwa hiyo Mungu anakaa juu ya enzi na vitu vyote viko chini yake, na unahitaji kuwezeshwa kutoka kwa Mungu ili ujifunze. Na ndio maana anasema kumcha Bwana ni mwanzo wa maarifa. Zaburi Mithali 1:1. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo unapomcha Mungu unapewa maarifa ya kupenda kujifunza asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo penda kujifunza kwa waliofanikiwa. 4, hakuna kitu ambacho kinaweza kutokea kwa kuongea. Kuna watu wengi wanapenda kukaa kwenye vijiwe vya kahawa, wanakaa kwenye magenge sokoni, wanakaa kwenye vinani vya mipira, mahali wanakobrush viatu. Utakuta watu wamekaa wanazungumza masuala ya watu, wanazungumza mambo yao, ndoto zao. Hakuna jambo lolote linaloweza kutokea kwa kuongea. Kama unataka kitu kiweze kutokea katika maisha yako, anza sasa. Anza sasa. Na ndio maana kichwa cha somo kinasema tambua uwezo wako ili uanze na kile ulicho nacho. Kwa hivyo usikae unaongea ongea.
Kuna watu wengi wanaongea ongea. Kuna mithali inasema hivi: ndugu zako wakigombana, shika jembe ukalime. Wakipatana, chukua kapu ukavune. Wakati wewe unapiga soga mtaani, mimi naendelea kufanya kipindi. Wakati wewe unasengenya watu, mimi naendelea kupiga kazi. Baadaye utakutana mimi ninavuna au narudi shambani. Kuna msemo wanausema, nilisema hivi: wakati wao wanakwenda watakutana na sisi tunarudi. Unajua waongeaji wanaoongea vitu ukutana na watu wenye makapu ya mavuno ya mahindi, maharage, karanga au zabibu au alizeti. Wao walikalia kuongea, wewe ulikuwa umeshika jembe unalima, na wanakutana na wewe wanaanza kukuomba. Kwa hivyo usikalie kuongea ongea. Kwa hiyo kama unataka jambo lako litokee au lionekane, usikalie kuongea. Kama unataka kitu kitokee katika maisha yako, anza sasa na kile ulichonacho. Nimekwambia hivi, muombe Mungu akupe hekima. Huwezi kukaa vijiweni, kwenye magenge, mahali popote ukaanza kuongea ongea vitu ambavyo haviwezi kukupa kilo moja ya sukari, kilo moja ya unga au mchele. Na unakaa na watu walioshindwa ambao hawana mawazo mapya, no new ideas. Ni watu ambao wanaongea na hata mitazamo yao na mielekeo yao ni kusema, ni kulaumu, ni kucriticize. Ni watu ambao ni criticism, ambao wao kazi yao ni kulaumu watu, kulaumu serikali, kulaumu mifumo. Mfumo wa maisha unautengeneza wewe mwenyewe baada ya kumwomba Mungu akupe hekima. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwanza anza na kidogo ulichonacho, usisubiri ukamilifu wa vitu vingi vije. Uanze kuthubutu juu ya jambo fulani unalotaka kufanya. Jana usiku katika kipindi cha Nguvu Mpya nilisema tunaomba maombi ya kurejesha uchumi, na watu wengi hawajui jinsi gani ambavyo Mungu anaweza akarejesha uchumi wao, kwa sababu wanataka wakusanye. Na nilisema hivi wakati nahamasisha watu waipende Divine Radio na hata huduma hii ya CGRA kwamba watu waisapoti, wasikalie kuvuna au kuchuma mali wakajinufaisha baada ya kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu. Anza na kidogo ulichonacho na usingoje kuwa na ukamilifu juu ya vile ambavyo unataka kuvianzisha. Fikiri kwanza kwenye miguu yako, yani fanya vile ambavyo vinawezekana, ambavyo vipo chini ya miguu yako, yani viko chini ya uwezo wako. Kile kidogo ulichonacho ndicho kitakachoweza kukuinua, maana kiko chini ya miguu yako. Tumia uwezo wako wa kufikiri kwa vitendo na sio kusema. Watu wanapenda sana kusema. Wana wa Mungu, msipende kuongea ongea. Na nimefundisha sana, nimeonya, nimekemea sana watu wasipende kuongea ongea maneno yasiyowahusu au ambayo hayawezi kuleta tija kwenye maisha yao. Jambo la tano, kama unataka kufanya jambo uwe na mipango. Mipango, na nilifundisha wakati tunaanza mwaka jinsi ambavyo unaweza ukatambua kusudi la Mungu juu ya maisha yako, maana limefungwa juu ya muda, na nikafundisha juu ya mipango na malengo na namna gani unaweza ukafanikiwa kufikia ndoto zako. Nimeishafundisha sana, lakini nataka nikuhamasishe utambue kile ulichonacho ambacho uwezo wako ulionao na kile ulichonacho kinaweza kikaanzisha safari ya mafanikio yako. Kwa hivyo kama unataka kufanya mambo fulani lazima uwe na mipango, mpango wa kwanza na mipango wa pili ambao unaweza ukakusaidia, maana mipango sio matumizi, na unaweza ukapanga vitu fulani au kitu fulani alafu kisiende vizuri kwa sababu huna mpango A wala mpango B, plani A, plani B. Kama una mpango wa kwanza basi mpango wako ukaenda vibaya, unaweza kupata nafasi kuutumia mpango wa pili na kuendelea kufanya kitu kwenye maisha yako. Kuwa na mipango, kutokuwa na mipango ni hatari sana, na kama mtu anaishi bila kuwa na akiba katika maisha yake. Kwa hivyo ili uweze kufanikiwa kwenye jambo lako lazima uwe na plani, uwe na mipango.
Kwa hivyo ni sawasawa na mtu kukosa akiba. Nimekuwa nikihamasisha wana wa Mungu waweze kuwa na akiba, akiba ya chakula, akiba ya fedha, akiba ya nguo, mavazi. Unaona, kama una mipango huwezi kuwa na akiba, na ni sawasawa na mtu ambaye hajui hatima yake. Kwa hivyo ukiwa na mipango ni sawasawa na mtu aliyejiwekea akiba ya chakula, akiba ya fedha. Kwa hiyo akiba ni muhimu. Unakuwa na viatu vya Jumapili, unakuwa na viatu vya kutembelea sokoni. Sio kila siku unaweza ukavaa viatu vile vya kanisani au Jumapili ukavivaa sokoni au kazini. Kwa hiyo ni muhimu uwe na plani A na plani B. Kwa hivyo kuwa na kukosa mipango ni hatari sana, na kama mtu anaishi bila kuwa na akiba katika maisha yake. Kuwa na mpango mmoja huwa ndio unawafanya watu kukata tamaa wakati wakishindwa kwenye mpango huo wa kwanza. Kwa hiyo unakuwa una pa kuanzia. Kwa hiyo lazima uwe na akiba, akiba, akiba. Na plani A na B, unaweza ukaongeza C, mpango mitatu, ili mmoja ukifeli, mwingine uweze kuinua mpango wa pili. Siri ya watu wengi kufanikiwa ni kufanya kazi wanayoipenda. Ukifanya kazi unayoipenda inaweza kukuongezea uzalishaji, inaweza ikakupa furaha na ikakufanya kuwa mfanyakazi hodari, ukajituma kwa sababu unaipenda. Usishindane na mtu, shindana na malengo ya kazi unayoipenda. Kama umejiwekea ushindani mzuri, maana yake utashindana na malengo kwenye kazi hiyo unayoipenda. Watu wengi wanapenda washindane. Huyu kajenga nyumba ya mchomoko na anataka ajenge mchomoko, hajui kwa nini amejenga mchomoko. Huyu ananunua gari na anataka anunue gari, kwa sababu gani? Hajui ananunua gari. Kwa hivyo kama unapenda kufanikiwa kwenye maisha yako, fanya kile unachokipenda. Wewe ni kitu gani unachokipenda ili ukifanye? Usifanye kwa sababu watu wamesema. Fanya kitu kinachotoka kwenye moyo wako. Kwa hiyo usifanye kwa sababu ulisikia, lakini ni muhimu kujifunza na kuchochea vipawa ulivyo navyo na kuanza kupenda vile ambavyo unasikia vinapiga kelele. Unajua kitu ambacho unakisikia kinaongea moyoni, hicho ndicho Mungu amekupa na ndicho kinaweza kikakupa mafanikio. Jambo la saba, watu wengi huwa wanasumbuliwa na hofu ya kufanya vitu fulani kwa sababu hawavipendi, na wakati mwingine wanaogopa kuthubutu kuvifanya hivyo vitu. Huenda pengine ulikuwa unataka kufanya biashara ya aina fulani, lakini unasumbuliwa na woga wa kuanza, woga wa kukosa mtaji, woga wa eneo location ambako utaweza kuweka biashara yako, watu wa aina fulani utakao wahudumia. Kwa hiyo unajaa hofu, baadaye unajaa woga. Kwa hivyo unapokuwa na hofu juu ya jambo fulani unalotaka kulifanya, basi woga unaweza ukachukua hatua ya kwanza ya kukudhoofisha usifanikiwe kufanya kile unachotaka kufanya. Woga wa kuanza kitu fulani unatokana kwa kuanza kufanya kitu unachokiogopa kukifanya. Kwa hiyo nasema nikifanya hiki pengine nitaanguka, nikifanya hiki pengine sitafanikiwa, nikifanya hiki pengine watu watanicheka, nikifanya hiki watu watanisema. Kwa hivyo woga unajengeka kwa sababu unapotaka kuanza kitu unaanza kukiogopa. Usiogope kufanya jambo ambalo unalipenda. Maisha ni kujaribu kila kitu. Maisha ni kuthubutu bila woga. Maisha ni kutokukata tamaa juu ya kile unachokipenda. Woga wako ndio umaskini wako. Hiyo ni kauli mbiu ambayo unatakiwa uitaje asubuhi, mchana, kwamba nikiwa mwoga nitakuwa maskini. Na watu waoga mara nyingi ni watu wanaopata tabu sana kwenye maisha na ufa mapema, vifo vya ghafla, kwa sababu huugua kioro, kwa sababu ya kuwaza sana juu ya maisha, hatimaye ukata tamaa na kuugua viharusi ambavyo havina sababu. Jambo la nane, kuna sababu mbalimbali za wewe kupata hekima. Na nilitangulia kwamba muombe Mungu akupe hekima. Wewe kama unataka kufanikiwa kwenye maisha na kufikia malengo yako na ndoto zako, kuna sababu mbalimbali zako ambazo zinakuhusu wewe kupata hekima. Unaweza kupata hekima kupitia uzoefu na maarifa juu ya vitu ambavyo umevianzisha, juu ya vitu ambavyo umevianza au umethubutu kuvianza. Na nitaanza na swali: unawezaje kupata maarifa na uzoefu ili uweze kuwa na hekima? Uzoefu unaupata kwa kufanya kazi yako kwa vitendo. Pale ambapo unaanzisha jambo na hatimaye ukaona linakuwa, ndipo unapojengeka ule uzoefu wa kile ambacho umekianzisha. Kwa hiyo maarifa yanakuja pale unapokosea. Pale unapokosea ndipo unapojifunza kwa waliotangulia waliwezaje kufika hapo, na wewe uweze kusonga mbele kwa sababu Mungu amekwisha kupa hekima ya kuanza. Kwa hivyo maarifa unayapata kwa kupitia uzoefu na ile hekima uliyomuomba Mungu, na kuwa na ujasiri na uthubutu wa lile jambo, na kuendelea kusoma vitabu mbalimbali na kujifunza kwa watu waliofanikiwa katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano, ninapofundisha hapa, ninachochea karama yako, nachochea vipawa vyako ulivyo navyo juu ya kufanya jambo fulani ili liweze kufikia kwenye hatima. Vitabu vinaweza kukupa uzoefu wa taaluma yako. Niliwahi kufundisha kwamba jambo lolote ambalo umelianzisha, chukua hatua ya kwenda darasani kujifunza. Unaweza ukaenda darasani au kwenye semina au makongamano mbalimbali ili kuweza kukuza kipaji chako ambacho kinatokana na Mungu kukupa hekima ya kuthubutu au kuanza jambo fulani ili uweze kupata uzoefu kuhusu hiyo taaluma au hiyo biashara uliyoianzisha. Hekima ni zawadi. Kwa nini hekima ni zawadi? Tunapotafuta hekima, tunapata hekima kwa kujifunza. Kwa hivyo tunajifunza alafu tunajengewa hekima. Katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 5.
Mithali sura ya 4 mstari wa 5, Biblia inasema, jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau,
Jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau. Wala
wala usiyakatae maneno ya kinywa changu.
mstari wa 6.
Mstari wa 6, usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda.
Usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda. 7.
Mstari wa 7, bora hekima, basi jipatie hekima.
Bora ya hekima basi jipatie hekima.
Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Maana yake uendelee kujifunza na kujifunza, utoe gharama ili uweze kupata hekima na upate ufahamu na maarifa. Unajua watu wanafikiri kuwa na mali au fedha au utajiri au kwasi ni vitu vya kuleta heshima. Ukisha kuwa na hekima ukawa na maarifa na ufahamu, wewe ni mtu hatari sana. Na ndio maana wanapenda kusema cheza na mwenye fedha, lakini usicheze na mwenye maono. Mtu mwenye maono maana yake ana hekima, ana maarifa, ana ufahamu, anaweza akaanzisha jambo lisisimame hata kama ana fedha, litafanikiwa. Ndio maana Mungu anataka tujipatie hekima, tujipatie ufahamu, ili tusisahau na wala tusikatae maneno yake ambayo yanatoka kwenye kinywa chake, na tusimwache elimu, naye atatulinda, atatuhifadhi, na tukimpenda naye atatulinda. Bora hekima, basi jipatie hekima, naam na mapato yako yote, jipatie ufahamu. Inunue elimu, mtukuze naye atakutukuza.
Atakupatia heshima ukimkumbatia. Unaona? Kwa hivyo hekima anatukuzwa ni Mungu, na Mungu analeta heshima kwenye maisha yako kama utakuwa na Mungu kwenye maisha yako. Atakupa neema kuwa kilemba kichwani na kukukirimia taji ya uzuri. Mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyoofu. Uendapo hatua zako hazitadhikika, wala ukipiga mbio hutajikwaa. Mkamate sana elimu, usimuache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kuna sababu mbalimbali za wewe kupata hekima. Kwa hivyo ukishapata hekima utapata uzoefu na maarifa na ufahamu, maana hekima ni zawadi. Tafuta hekima kwa kujifunza. Jambo la tisa, maisha ni uadilifu, na uadilifu ni kusimamia misingi yako uliyojiwekea. Lazima uwe na kanuni inayotawala mfumo wako wa kufikiri, kuwaza, kutenda, kunena, kusema na yale unayoyatamka. Kwa hivyo maisha ni uadilifu. Uadilifu ni kusimamia misingi yako uliyojiwekea. Watu wengi sio waadilifu katika kila ambacho wamejiwekea. Na ndio maana tunapenda kuwahimiza watu, kama ni Mkristo umeokoka, toa zaka, ni msingi. Toa zaka ni msingi uliojiwekea au uliowekewa, ili usije ukauvunja ukasababisha kilio. Lipa kodi pale ambapo unastahili kulipa kodi. Kama mimi Mwemezi nalipa kodi, mimi sikwepi kulipa kodi, hata kama sina nitatafuta nilipe kodi. Uadilifu umekuwa adimu sana kwa zama hizi za maarifa na taarifa. Kwa hivyo uadilifu ni kitu cha msingi sana. Na hata ukija kuangalia ideology au ile itikadi ya TANU, itikadi ya CCM, wanazungumzia habari ya uadilifu. Nafikiri hata kila mtu anapenda awe mwadilifu. Na hata ukiwa na mke wako ni mwadilifu, mume wako ni mwadilifu, maisha yako ya uadilifu, utaaminiwa na watu wengi na Mungu atakuamini na atakuheshimisha. Kitu kingine kinachotokana na uadilifu ni uaminifu. Watu wanaahidi lakini wanashindwa kutimiza zile ahadi. Kwa hiyo wamekosa uadilifu, wakakosa na uaminifu. Na ukitaka kupata watu waaminifu na waadilifu, anza wewe kwanza. Kuwa mwadilifu na mwaminifu, utawapata wenzio au wenzako wanaofanana na wewe. Na kama unatafuta rafiki bora, lazima wewe uwe bora katika urafiki. Kwa hivyo kama unataka mke mwema, lazima wewe uwe mwema ili Mungu akupe mke mwema. Kama unataka mume mwema, lazima na wewe mwema ili Mungu akupe mke mwema au mume mwema. Kwa hivyo ukitaka kupata watu waaminifu na waadilifu, basi anza wewe ili ufanane na wenzako walio waadilifu na waaminifu. Ndio maana nimesema fahali wawili hawatembei zizi moja, hawakai zizi moja, kwa sababu kama kuna mpinga ukweli na mkweli, basi sio rahisi. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ni mwadilifu na mwaminifu, atapata waadilifu wenzake. Unakuta mtu anatafuta mtu mwaminifu au mwadilifu wa kuishi naye maisha ya ndoa, wakati yeye sio mwaminifu. Sasa kwa kufanya hivi uwezi, na ukitaka kumpata mtu makini au sahihi, anza wewe kuwa makini na utampata mtu makini na sahihi kama wewe ulivyo makini na sahihi. Jambo la 10, kila siku fursa mpya ya kujifunza kitu kipya. Kama leo tunajifunza kutambua uwezo wako na kuanza na ulicho nacho. Kwa hivyo kila siku kuna fursa mpya na kujifunza kitu kipya. Kadiri unavyosoma zaidi, ndivyo unavyoweza kugundua ya kuwa hujui vitu vingi. Mimi nilipoanza kusoma Biblia nilidhani labda Biblia imeandikwa kwa sababu ya Wayahudi au Waisraeli au Wazungu. Kumbe nikagundua Biblia inanizungumza na mimi, na mimi nimo humu, na mahitaji yangu yako humu, na majibu yangu ya maswali yangu yako humu. Kwa hivyo kadiri nilivyosoma hekima za Suleimani, hekima za Daudi, hekima za waliotutangulia, nikagundua hekima ni bora kuliko mali. Kwa hiyo nikagundua kadiri tunavyoendelea kupata fursa ya kuamka asubuhi, basi tunahitaji kujifunza vitu vipya. Kwa hiyo kila siku ni fursa na kujifunza vitu vipya. Kadiri tunavyoendelea kujifunza zaidi, kusoma zaidi, ndivyo tunavyoweza kugundua kuwa hatujui vitu vingi. Kama tukitaka kujua vitu vingi, lazima tuweze kuchimba kwa kiundani zaidi. Mfano, kama unataka kujua vitu vizuri zaidi, lazima uende kwenye historia za mambo yaliyopita. Unataka kujua historia ya muungano wa Tanzania, lazima uende kwenye vitabu vinavyozungumzia historia ya muungano. Kama unataka kujua kanisa la kwanza lilianzia wapi, chimba, soma kitabu cha Matendo ya Mitume, utaona kanisa la kwanza lilianzia wapi. Na wengine wanatudanganya kwamba kuna kanisa la kwanza, kanisa la kwanza, lakini kanisa la kwanza lilianza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, pale ambapo Yesu aliagiza kanisa wakae katika ukumbi wa juu, upper room pale, watu 120 wakajazwa nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha mpya, na walipotoka hapo wakaanza kuwa mashuhuda wa Injili na makanisa yakazaliwa. Na ukitaka kujua historia ya Marekani, basi unaingia kwenye mtandao, unazungumzia historia ya Marekani, historia ya Uingereza. Kwa nini leo Uingereza ni nchi ya kifalme? Kwa nini leo Marekani ni nchi ya kidemokrasia? Lazima uchimbe sana kwa undani juu ya mambo ambayo unataka kujifunza. Na hata kama wewe ni mfanyabiashara, lazima ujifunze juu ya biashara yako unayoifanya au unayotaka kufanya. Watu wengi wanafanya tu kwa sababu ni wazoefu, kama wale washairi wa zamani waliokuwa wanauza guo wale wa burushi. Kwa hiyo usiwe kama mburushi, wewe penda kujifunza zaidi na kujifunza kwa undani zaidi. Hivyo basi, baada ya kusoma na kuchimba kwa undani, utagundua vitu vingi sana ulivyokuwa uvijui. 11. Mtu ambaye ni mshindi au bingwa ni mtu anayetekeleza majukumu yake. Yaani anasimamia majukumu yake asubuhi, mchana, jioni. Mshindi au bingwa ni mtu ambaye anaangalia mbele wala haangalii nyuma. Ni mtu anayefikiria kimarefu zaidi, kimapana zaidi, anatumia muda mwingi katika njia zake. Yale anayoyaona ndiyo anayoyaangalia, haangalii kitu kingine cha mwenzake. Bingwa ni mshindi na anafikiri kama bingwa, kama mshindi. Mabingwa siku zote wanafikiria kushinda katika kauli zao. Unaanza kutamka, kunena. Ndio maana huwa anafundisha, tumia kinywa chako kukiri juu ya mambo unayoyaamini, na yale unayoyaamini utayasemea zaidi ili uwe mshindi kabla hujaanza. Na watu walio bora zaidi hufikiria kuwa bora zaidi kwa sababu wao hujiona bora, na mabingwa kwa sababu wanakiri hivyo. Huwezi kushinda kama hujakiri ushindi. Utaishia kulalamika na kulaumu, na hata wakati mwingine kuwatwika watu mizigo. 12. Wewe unatakiwa kushindana na mtu mmoja katika maisha yako ambaye ni wewe. Usishindane na mtu mwingine. Shindana na wewe mwenyewe, usishindane na mtu. Wana wa Mungu wanapenda mashindano. Wana wa Mungu wanapenda kushindana shindana na vitu vya ovyo. Anaibua kero, anaibua hoja, anaibua zogo mgogoro kwa kinywa chake ili aanze kuleta mashindano yasiyokuwa na faida. Shindana na wewe mwenyewe, usishindane na mtu mwingine. Ukishindana wewe utatimiza malengo yako ili kuwa kufikia pale unapotaka au kufikia pale unapotaka. Jenga jina lako mwenyewe, usingoje watu wakujenge jina lako. Jenga upekee wako. You are unique. Kwa hiyo kisha kuwa unique, lazima uwe na misimamo yako ya ule upekee wako wa kusimamia wajibu wako. Jenga upekee wako, jenga biashara yako itakayokutambulisha. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikakutambulisha au watu wakakutambulisha kama wewe ushindani na nafsi yako na yale ulionayo wewe ndani yako. Na ukijenga jina lako mwenyewe utajenga upekee wako, na ndiyo biashara yako ambayo itakutambulisha. Wengi wanataka watambulishwe, wainuliwe, wakae viti vya mbele, waonekane. Lakini je, umejenga upekee wako? Umejenga jina lako? Je, ni biashara gani inayokutambulisha wewe kukaa kwenye nafasi ya kuheshimiwa? Watu wanataka kuheshimiwa kabla hawajajiheshimu. Niliwahi kusema kwamba kuna watu wanaoitika kabla hawajaitwa, ili mradi wanataka waonekane. 13, unatakiwa kutengeneza daraja litakalokusaidia kukuvusha na kukufikisha pale unapotaka kwenda. Kama ujengi daraja la kukufikisha kule unakotaka kwenda, sio rahisi ukavuka. Maana hapa chini kuna mto, na huo mto na viboko, una mamba. Maisha ni vita, maisha ni mapambano, maisha yana changamoto. Usije ukafikiri kwamba utaogelea bila kujenga daraja, maana ukijenga daraja unaweza ukaepuka mambo mengi na ukafika kule unakotaka kwenda. Daraja la mto linakuwa tofauti na madaraja mengine, na hapa sizungumzii daraja la mto, nimetoa mfano tu. Kwa hivyo daraja linaloweza kukuvusha, kukufikisha pale unapotaka kwenda, ninaweza nikatumia lugha rahisi ya kwamba tengeneza daraja lako unalotaka likufikishe pale unapotaka kwenda. Uwe ni mtu mwenye malengo imara, malengo imara yatakayokufikisha pale unapotaka kwenda. Kwa hiyo lazima uwe na malengo yaliyo imara zaidi ambayo hayayumbishi msimamo wako wala hayayumbishwi na misimamo ya watu wala kulingana na mifumo au mazingira na hali ya hewa. Kwa hiyo tengeneza daraja la kukuwezesha, kukuvusha au kukufikisha kutimiza malengo yako pale unapotaka kufika. 14, unapokuwa muoga unajijengea ukuta unaoweza kuzuia vipawa, vipaji, ubunifu wako wa kuwa mbunifu wa kufikiri. Lazima uwe ni mtu unayefikiri na kuona mbali. Ukishakuwa na hekima unakuwa mbunifu na unaweza ukaona mbali juu ya yale unayoyaendea kuyafanya. Kwa hivyo ukiwa mwoga, basi unajenga ukuta wa kuona na kuwa mbunifu wa kufikiri juu ya jambo ambalo unalifanya. Ukianza kufanya jambo kwa mara ya kwanza, unaweza ukapata hofu, ukapata woga, lakini woga huo unajijengea wewe mwenyewe, sio Mungu anayekujengea huo woga, ni wewe mwenyewe. Kuna watu wanajijengea woga wao wenyewe, wala si Mungu anayeruhusu. Anasema labda ni mapenzi ya Mungu. Unajijengea wewe ukuta. Ninachotaka ni kushauri ili uweze kuwa mbunifu na uweze kufikiri vizuri katika ubunifu wa kile unachokifanya. Bomoa ukuta wa woga, Jenga ukuta wa kuwa huru wa kufanya vitu bila woga na bila kujali unakosea na kwamba hutaweza. Watu wanakuonaje? Watu watakucheka, watu watakusimanga, watu watakudharau baada ya kushindwa. Usikosee, na hata kama utakosea, yani kukosea ni kuwa na woga, lakini usiruhusu woga uje ukufanye kutoendelea katika kuwa ubunifu katika jambo unalolifanya. Kwa hivyo wewe jaribu kuthubutu bila kuangalia watu watasema nini, wanasema nini. Amini juu ya kile unachokiamini. Kile unachokiona katika maono, katika ndoto zako, basi kiamini na ukisemee na kitakuwa. 15. Kinyume cha woga ni kuwa na imani. Imani ni muhimu sana katika kufanikisha jambo lolote, liwe la kiroho, liwe la kimwili. Anza na imani. Amini kile unachokifanya na jiamini kabisa kwamba wewe unaweza. Wewe mwenyewe ukijiamini, kwa sababu unayo imani iliyoko ndani mwako, utakavyokuwa unajiamini, unakuwa unajitengenezea nafasi ya kuwa mshindi zaidi wewe mwenyewe. Usingoje watu waseme wewe ni mshindi, wewe ni bingwa. Wewe mwenyewe tambua uwezo wa kuwa bingwa. Kama ukijikubali, basi imani yako itakujengea uthubutu na ubunifu wa kufanya bora zaidi. Na kama ujikubali, maana huna imani wewe mwenyewe. Hivyo uoga wako ni hali ya kukosa imani na kile unachotaka kukifanya na kikafanikiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kubomoa ukuta wa uoga ambao ukishabomoka imani itazaliwa na kuanza upya. Hata kama ulifeli, endelea kuamini kile ambacho unakiamini. 16. Haijalishi ulishindwa mara ngapi, haijalishi uliwahi kufilisika, haijalishi uliwahi kusemwa na watu wakakucheka wakakudhihaki, ukaona aibu ukaacha. Wewe unayo nafasi nyingine ya kurudi kwenye kilele chako, kurudi kwenye hatima yako, kurudi kwenye malengo yako na kuanza upya. Tunapoanzisha biashara, hatuanzishi biashara ili tuwe matajiri. Tunaanzisha biashara kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu. Wengi wanachokosea ni kuwaza kwamba mimi nitajirike nijenge maisonette. Majumba makubwa yanaitwa maisonette. Maisonette ni jengo ambalo ni la kifahari au single story, two story au three story au four story, maana ghorofa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa hiyo wewe unataka uwaze kujenga ghorofa, ni kweli, lakini je, biashara yako inaleta manufaa kwa watu wengine? Kama jibu ni hapana, basi ujue wewe hujafanikiwa kwenye maisha, hata kama unajenga ghorofa. Biashara inatatua matatizo ya watu wengine. Unapofanya biashara, basi uangalie watu wanapataje manufaa juu ya hiyo biashara. Unawezaje kutatua matatizo ya watu wengine? Kama ukijua kushughulika na matatizo ya watu wengine na ukajua kuyatatua, basi utakuwa umejitengenezea wigo mpana wa biashara yako. Na kama hujui kwamba biashara yako unawatatulia watu matatizo, basi unajitengenezea uzio au ukuta wa mafanikio yako.
Nataka nizungumzie rejea ya hatua mbalimbali zinazoweza kubadilisha wazo kuwa uhalisia. Maana nimezungumzia kutambua uwezo ulionao na kuanza na kile ulichonacho. Sasa niweze kuzungumzia hatua muhimu sana za kuweza kubadilisha wazo kuwa uhalisia. Wana wa Mungu, kama kweli unataka kufanikiwa katika maisha yako, ni lazima ujijengee uwezo wa kubadilisha mawazo yako kuwa vitendo. Kuna watu wanakaa kuwaza, mwisho wanapata pressure. Kuna watu wanakalia kuwaza, mwisho wanapata kisukari. Kuna watu wanakalia kuwaza, mwisho wanapata depression, yani wanapata mgandamizo wa akili kwa sababu wanawaza vitu ambavyo havizai matunda na wala haviweki kwenye matendo. Nikiwaza kulima nitalima, nikiwaza kufuga ninafuga, nikiwaza kujenga ninajenga, sikalii kuwaza. Kuna watu ambao wamepata kihoro kwa sababu ya kuwaza. Kuna watu niliwahi kufundisha juu ya kuondoka kwenye mgandamizo wa msongo wa mawazo, wanawaza vitu ambavyo havizai na kuviweka kwenye matendo. Ili uwe mtu aliyefanikiwa katika maisha, lazima ujijengee uwezo wa kubadilisha mawazo yako kuingia kwenye vitendo. Nilitangulia kusema kwamba usikalie kuwa msemaji wa yale ambayo unataka kuyafanya. Kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakwamisha maisha yako, mafanikio yako, au vimekwamisha watu wengi sana, ni udhaifu wa kubadilisha mawazo yaliyoko ndani ya vichwa vyao kuwa vitendo katika mikono yao. Lazima yale mawazo yabadilishe mtazamo wako na yabadilishe mtazamo iwe vitendo. Kwa hivyo viingie kwenye mikono, mikono ianze kutenda na kuzalisha kile unachokiwaza, kutoka kwenye ubongo kuingia kwenye mtazamo na mtazamo kuwa uhalisia katika vitendo na kuingia kwenye mikono. Kwa hivyo watu wengi wana udhaifu wa kubadilisha mawazo yao yaliyoko kwenye vichwa vyao kuwa vitendo katika mikono yao. Jambo mojawapo muhimu sana ambalo unatakiwa kulitambua katika maisha yako ni kuwa mawazo mazuri ambayo hayafanyiwi kazi hayawezi kukusaidia na hayawezi kubadilisha maisha yako, kwani unakuwa hauna tofauti na mtu ambaye hawazi kabisa. Kuna watu ambao wanasema nitafanya, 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 lakini kuna watu wanasema siwezi, baadaye anainuka, anaweza, anathubutu kuweza, mwisho anaweza. Lakini wale ambao wanakalia kusema nitafanya, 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 ni wimbo ambao unasikika kwenye masikio kama mbigili zinapochomwa moto, maana ni kelele ambazo zinapiga kelele sufuriani au motoni. Mungu akusaidie usikalie kusema nitafanya, nitafanya. Ni wimbo ambao hauna maana au unaitwa wimbo wa mpumbavu. Kwa hiyo kukaa kuwaza na ukawa na mawazo mazuri ambayo yatendei kazi hayawezi kubadilisha maisha yako, na hauna tofauti kabisa na mtu asiyewaza. Ndani ya ubongo wa mtu kuna eneo linalohusika na mawazo na pia kuna eneo linalohusika na maamuzi. Kwa hivyo ndani ya ubongo kuna aina ya kuchakata wazo na maamuzi pia. Ili ufikiwe katika maamuzi na ufanikiwe, lazima uwe na uwezo wa aina zote mbili za kuwaza na pia kutendea kazi mawazo yako, yani ufanye maamuzi ya kile unachokiwaza. Watu wanaowaza tu bila kuwa na uwezo wa kutenda kile ambacho wanakiwaza huwa na tabia ya kujua mambo mengi sana, lakini huwa hawafanyii kazi hata jambo moja dogo, au hufanyia mambo machache sana ukilinganisha na vile jinsi ambavyo wanavijua au wanavyoviwaza au wanavyovifikiri.
Kwa hivyo unakuta ni mtu ambaye hatimaye ataenda kaburini, atazikwa na akili zake na maarifa yake na ufahamu aliokuwa utendei kazi. Kwa hiyo usije ukazikwa kaburini ukiwa na akili nyingi ambazo hazikuwasaidia watu kwenye maisha yako na maisha yao. Hawa ni aina ya watu ambao ukianza kuzungumzia kilimo watakueleza jinsi ilivyo rahisi sana kutajirika kupitia kilimo. Ukizungumzia habari ya kufuga watakufundisha habari ya kufuga, lakini wao hawajawahi kuthubutu kufuga. Watakwambia mtaji, gharama za kukodisha shamba, aina za mbegu, mavuno utakayotengeneza pesa kwa muda mfupi kupitia hicho kilimo unachokitaka kukilima. Ukizungumzia fursa zozote kwenye maisha yako za kibiashara, za ajira, wao wako mstari wa mbele kuizungumzia vyote hivyo, na utagundua kuwa hakuna kitu wanachokifanya miaka nenda rudi. Wao kazi yao ni kuambia watu juu ya yale ambayo wewe unataka kuwashirikisha. Nini ambacho ni muhimu unachokihitaji? Kitu cha kwanza ni kuangalia location au eneo ambalo unataka kuwekeza kilimo chako, kiwe cha bustani, kiwe cha mazao ya biashara au chakula. Basi kamata fursa ya ardhi ambayo ina utajiri mkubwa. Tanzania tumejaliwa kupata eneo la kilimo, eneo la mifugo, eneo la kuchungia, lakini hatutumii vizuri vyanzo vya mabonde, vyanzo vya maji, mabwawa yaliyopo kwa ajili ya kustawisha bidhaa, mboga mboga na kadhalika. Vijana wengi wako mitaani wanazurura na wanafanya utapeli, wanakaba watu, lakini hawako tayari kwenda kuanza kukamata fursa zilizoko katika ardhi. Ardhi ni mali, ardhi ni utajiri, ardhi ni urithi ambao Mungu ametupa tuweze kuutumia vizuri kwa jinsi tunavyoweza tukajiendeleza zaidi. Kwa hivyo siku zote usiache kulitendea kazi wazo lako kwa kukosa kitu ambacho unakihitaji. Kwa hivyo ni muhimu sana ulitendee haki wazo ulilonalo, na kama unataka kufanikiwa na kutimiza malengo yako ulionayo katika maisha yako, anza na kile ulichonacho, anza pale ulipo, usisubiri, anza sasa. Kwa hivyo nina hakika kabisa umepata ufunguo wa maarifa na umetambua uwezo ulionao na kuanza na kile ulichonacho. Wana wa Mungu, niseme Tanzania inaweza ikajengwa na watu wenye macho wanaoona fursa zilipo. Nina kitabu ambacho nilishakiandika, sijawahi kukitoa, kinasema Amka Ukamate Fursa Zilizopo. Grab your opportunity. Lazima ugrabu zile opportunity zilizopo kila mahali ulipo. Mwalimu Nyerere aliwaambia Waluguru, uchumi mnao lakini mnaukalia. Waluguru wakawa wanajipangusa matako, wakafikiri zile fursa zitadondoka au uchumi utakuwa unadondoka kutoka kwenye matako yao. Kumbe Mungu alimtumia Mwalimu Nyerere kuwaamsha watu wa Morogoro, Waluguru na Wapogoro na Wakwavi wanaoishi maeneo hayo kwamba ardhi yao ni oevu, ina mabonde, ina mito ya kutosha, lakini utashangaa hawaitumii na wala hawaitendei haki hiyo ardhi. Ndio maana akasema uchumi mnao lakini mnaukalia, mnakaa kuzungumza maneno mitaani baada ya kwenda maporini huko kukamata ardhi na kuanza kulima. Watanzania tupende kufanya kazi. Watanzania tupende kufikiri na kuwaza, na kuwaza kwetu kunaweza kukaleta mabadiliko ya vitendo, na vitendo vikawa kwenye mikono yetu, na baadaye tukaona matokeo makubwa ya uzalishaji wa rasilimali ambazo tulizonazo, na hatimaye taifa letu likawa na watu wenye maendeleo endelevu.
Nataka nikushauri mpendwa, hasa mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, fanya chochote kile unachokiwaza na uthubutu kukianzisha. Usione kwamba utashindwa na watu watakucheka. Wacha wakucheke, lakini siku moja watakuona wewe ni mbarikiwa, sio mlaaniwa. Kwa hivyo nimalize kwamba tambua uwezo wako ulio nao na uweze kuanza na kile ulicho nacho. Kwa ushauri, unlock your potential. Unlock your potentials. Fungua ufahamu wako. Kuna vitu viko ndani yako lakini hutaki kuvitumia. Hakuna mtu aliyewahi kufikiri kuwa binadamu anaweza kwenda mwezini. Hakuna mtu aliyewahi kufikiri binadamu anaweza kwenda kwenye sayari ya Masi. Hakuna mtu ambaye aliwahi kufikiri kwamba Kahama kutakuwepo na redio inaitwa Divine itakayoweza kufungua ufahamu wa watu. Na kuna watu ambao wamethubutu kufanya vitu ambavyo wengine walikuwa hawawezi kufikiri kwamba vinawezekana. Watu wote ambao tunaona wana uwezo na uwezo wao ukadhihirika na hata kushangaza dunia, wana namna ya kufikiri ambayo huwatofautisha na watu wengine. Hivi hapo unaweza ukapata matokeo bora katika kile ambacho unakifanya kuliko watu wengine. Kwa hiyo wewe fikiri tofauti na wengine. Usiwaze kama wengine wanavyowaza na kufikiri kama wengine wanavyowaza. Kwa hivyo ili uweze kuwa tofauti na wengine ni kufanya vile ambavyo wengine hawafanyi. Kwa hiyo ukifanya vile ambavyo hawafanyi watashangaa, na lazima washangaze. Tuna wimbo ataupiga, wacha washangae baada ya kipindi, kwa sababu ya kile unachokifanya na Mungu anavyokuonekania pale walipokuwa wanakucheka, mwisho anaanza ukubali. Watakukubali tu. Je, wewe namna yako ya kufikiri ikoje? Je, wewe unafikiri namna ambavyo utakavyoshindwa au ukijaribu? Namna ambavyo haiwezekani, kwamba hakuna aliyeweza kufanikiwa katika jambo hilo, kwamba hapo ulipo inatosha. Maana kuna watu ambao wamestaki, wanaona hapo walipo wamefanikiwa. Mtu anasimama anahubiri, Yesu amesema walipo wawili au watatu, mimi niko katikati yao. Kwa hivyo watu watatu tumekusanyika hapa, watu 10, 20, tunaenda mbinguni. Amen, haleluya. Watu haleluya. Toka hapo ulipo kwenye mawazo ya ufinyu. Tunatakiwa kupanua wigo, kupanua zizi, kupanua hema. Maana kuna wana wengi wanataka kukujia, lakini kwa sababu una mtindio na ufinyu wa kuwaza au kufikiri, utakalia palipo na wawili au watatu, Mungu yuko katikati yao. Mungu azungumzi hivyo. Anazungumza mahali alipo mtu mmoja na Roho Mtakatifu na Yesu yuko hapo hapo. Maana lazima kuwe na ushirika kati ya mtu anayemtaka Mungu na muombaji, ana Roho Mtakatifu na Yesu anakuja hapo hapo mahali alipo Roho Mtakatifu na neno lake. Kwa hivyo badili katika kufikiri, kuwaza, ili uweke kwenye matendo kwamba hapo ulipo inatosha, umegota. Au unafikiri namna gani au njia gani ya kushinda au kufanikiwa katika kile unachotaka kukifanya, namna ambavyo utaweza. Lazima ufikiri jinsi utakavyoweza, kwamba ninaweza, nitafanya, na unafanya. Ile kwamba hakuna aliyeweza jambo hilo kabla yako, hayo ni mawazo finyu, mawazo potofu, mawazo ya upofu. Haina maana kwamba jambo hilo haliwezekani kwako wewe mwenye kufikiri tofauti na wale ambao wanafikiri tofauti na wewe. Kumbuka, hakuna aliyewahi kumuua Goliati kabla ya Daudi. Ni Daudi peke yake tu aliyemuona Goliati kama ndege. Hakuna aliyewahi kusimamisha jua kabla ya Joshua. Hakuna aliyewahi kutabiria mifupa ikawa jeshi kubwa la watu kama Ezekieli. Hakuna aliyewahi kurusha ndege kabla ya kundi la Wright Brothers. Kwa mara ya kwanza iliruka umbali wa futi 120 na wakakaa angani kwa sekunde 12, lakini walijaribu. Na wewe jaribu kukaa angani angalau hata kwa sekunde 100. Hii haina maana kwamba Hakukuwa na watu wengine kabla yao. Kuna watu waliotangulia kujaribu. Inawezekana wapo waliopata mawazo kama yao kabla, lakini hawakuchukua hatua kama wewe ambavyo hujachukua hatua yoyote katika kufanyia kazi mawazo ulionayo. Inawezekana hofu ndiyo inayokugharimu, kugairi mara kwa mara au kuahirisha mambo, kutozingatia vipaumbele. Kila sababu ulizonazo ndio zinazokukwamisha, na hivyo umefunika hoja zako na historia ya maisha yako kutambua uwezo uliokuwa nao. Haleluya. Kumbuka, hautaweza kutambua uwezo wako katika kuimba mpaka umeimba. Hautaweza kutambua uwezo wako wa kulima bustani na ukavuna mavuno mpaka umeanza. Hautaweza kuvuna alizeti kabla hujachukua shamba na kulilima na kupanda hizo alizeti. Kwa sababu wewe Mungu anakupa mbegu, alafu yeye analeta mvua, anakuza. Kazi yako ni kuchukua zile mbegu ulizopewa na Mungu, unaenda kuzizika ardhini. Kinachotokea ni Mungu mwenyewe anajua. Kwa hivyo tambua uwezo wako katika kuongoza mpaka uchukue hatua ya kujiongoza. Hautaweza kutambua uwezo wako katika kufanya kazi mpaka umeifanyia hiyo kazi. Kama ukuifanya hiyo kazi, huwezi kujua uwezo ulionao katika hiyo kazi. Hautaweza kutambua au kujua umbali gani unaweza kwenda katika jambo lolote mpaka umeanza hatua ya kwanza, hatua moja, ya pili, mwishowe utafika hatua 1000. Iwe katika huduma, iwe katika kazi, iwe katika biashara. Anza sasa na kile ulichonacho. Wazo kuu ninalotaka ulipate siku ya leo ni kwamba ili kutambua uwezo wako na umbali unaoweza kwenda katika jambo lolote, ni muhimu kuchukua hatua katika kufikia kilele cha uwezo. Abilities, gifts and talents. Kwa hiyo uwezo na vipawa au kalama, talents na gifts. Kwa hivyo vitu ni muhimu uwe navyo viweze kukusaidia kupiga hatua. Mungu ameweka ndani yako ili kukufaidia na kuwafaidisha wengine, na Mungu aweze kupata utukufu. Mungu akubariki kwa kuweza kutambua uwezo wako. Anza na kile ulicho nacho. Mungu akubariki.